Mkwe akutaki eti mwenzangu, pole mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu.
Unaambiwa siko koko sikanda mbili, vyote havikupendezi. Umekosa nuru, umekosa bahati, huna hazikukai maskara wala makeup zinakushuka, sauti imekuparama kwenye dabodeka unaweuka. Kiukweli mi mpaka nashindwa nianzie wapi niishie wapi. Anaongeza mstari anakuambia mama mkwe hakutaki mbona kuntu. Maneno yake Diamond Platnumz katika ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Haunisumbui. Ni wimbo ambao ameuachia masaa kadhaa yaliyopita, na mpaka sasa kipindi mimi nautazama ulikuwa umeshatazamwa mara zaidi ya 80,000, yani wale views walikuwa 80,000 na kuendelea huko. Kwa hiyo mpaka sasa watu watakuwa wameshaongezeka kiukweli, lakini ni dedication song. Ukisikiliza kabisa kuna mtu ambaye amekusudiwa kupewa kichambo chake, na kiukweli huko aliko huyo aliyekusudiwa atakuwa kama ana jagi tatu za maji mezani anashushia, kwa sababu amesuzwa mpaka ameachwa mweupe. Mi najiuliza mwanaume anachamba hivi? We Diamond wewe, hapana kiukweli. Yani ili chambo kama unamuona aliyechambwa sasa hivi amevua nguo zote anajipepea kwa sababu ni zito. Jamani, alafu huyu ndo mtoto kazaliwa leo, birthday boy, anatoa chambo zito kiasi hicho. Iko hivi, Diamond Platnumz katika ngoma yake ya Haunisumbui ni kuna mashairi ya madongo kiukweli. Uwimbo kama kuna mtu amemkusudia kumpelekea mashairi haya, na huyu mtu ambaye amekusudiwa kuimbiwa mashairi haya ndio story yetu inapoanzia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema ni Tanasha Donna, kuna baadhi ya watu wanasema ni Hamisa. Wimbo unawahusu watu wawili, Hamisa na Tanasha Donna, kulingana na zile stories za mitandaoni. Mpaka sasa sijajua ni nani ambaye amekusudiwa, lakini hata Diamond hajasema kuna mtu kamkusudia moja kwa moja, labda ni fulani, lakini kupitia kwa meneja wake Salamu amesema ni wimbo wa kuchambana. Kwa hiyo shushuaneni tu kwa chambaneni, we kama una mtu ambaye waga mnachambana, basi utakuwa ni wimbo mzuri kuchambana kwenu. Lakini sasa mashairi yaliyotumika katika wimbo huu ukimwangalia ni kama vile unamuona Tanasha Donna, ukimwangalia kama vile unamuona Hamisa Mobetto, unabaki njia panda. Ameanza kwa kusema kwamba siko koko sikanda mbili, vyote havikupendezi, umekosa nuru, umekosa bahati, huna hazikukai maskara wala makeup zinakushuka, sauti imekuparama kwenye dabodeka unaweuka, mbwa koko wa Mbagala hunisumbui wala wala hunisumbui. Kiukweli anasema kwamba kokoko ni vile viatu virefu ndo waga wanaviita kokoko, alafu kanda mbili ni zile ndala za kawaida, si ndio? Kwa anasema yani huyu mtu ambaye amemkusudia katika wimbo hata avae zile kokoko hapendezi, avae kanda mbili hapendezi. Hapa ndipo ambapo watu wanamchukua Tanasha Donna, wanasema unajua Tanasha hanaga damu ya nguo, hanaga damu ya makeup, hanaga damu ya chochote kile, kwa sababu watu wanasemaga hajui kupendeza hata avae vipi. Kwa hiyo hapa watu wakasema moja kwa moja anamkusudia nani? Anamkusudia Tanasha. Ndio maana anasema kwamba umekosa nuru, bahati umekosa huna, kwamba Tanasha hana nuru, ndio maana unamuona hata anafanya muziki lakini ashine like hivyo kama ambavyo alitakiwa kushine. Umndani pia kuna sehemu amezungumza katika mashairi yake, anasema na hizo posti mnabusiana mtamaliza bando tu, unaowatuma kunitukana hawanisumbui wala, kutwa kucha kwa mapeji feki kama lokole inahusu, vimeseji vyako kwa ndugu zangu marufuku, mkwe hakutaki mbona kuntu, unafosi umaarufu umekukataa, huwezi kuwa maarufu. Hapa ndipo ambapo watu wakasema wimbo unamuhusu Tanasha kwa sababu Tanasha na Mama Diamond hawaelewani mpaka sasa. Lakini ukizingatia kwa upande mwingine tena wanasema kama vile anafosi umaarufu. Kama unakumbuka juzi kati hapa upande wa Tanasha walisema Zuchu na Diamond wamewaibia wimbo wao, watu upande wa Diamond wakasema kwamba wanafosi umaarufu ili waweze kusikika na wenyewe wapo, lakini ni watu ambao umaarufu umewakataa. Kwa hiyo ndipo ambapo watu wakasema kwamba anamlenga Tanasha moja kwa moja katika wimbo huo. Kwa vichambo hivi, nakumbuka walipoachana Diamond Platnumz alisema amesemwa sana, so ataingia studio atatunga wimbo. Na nikufahamishe tu kwamba wimbo sio kwamba ndo mara ya kwanza kusikika, ulikuwa umewahi kurink kwenye mitandao huko umesikika sikika, lakini alikuwa bado haja release ile official kuachia kwamba nimeupublish kwenye YouTube channel yangu, nimeuachia kwenye radio upigwe, kwenye TV, ilikuwa bado, umeona. Kwa hiyo rasmi ameamua kuachia kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake, kwa sababu hata katika YouTube channel yake amesema ni zawadi ya birthday ametoa kwa mashabiki wake. Kipindi kile alisema ataingia studio kutunga wimbo, ndio maana hata unasikia kuna misemo humo ambayo ilishapita kama upepo wa kisulisuli, kama unakumbuka ni muda. Kwa hiyo wimbo una muda kidogo. Sasa sijui ndo alimtungia Tanasha kipindi kile wameachana, Tanasha akaanza kufanya zile interview, anamsema sijui mtoto wa mama, yani mama yake ndo anamcontrol sijui nini. Alafu kipindi hicho kama ambavyo unafahamu mpaka sasa Tanasha na mama Diamond hawapatani, ndio maana watu wanasema moja kwa moja amemlenga Tanasha. Umeona, amemlenga Tanasha kwenye wimbo huu. Lakini kwa nini watu tena wanamuingiza Hamisa? Kuna baadhi ya mashairi ni kama yanamlenga tena Hamisa kwamba siko koko sikanda mbili, vyote havikupendezi, umekosa nuru, umekosa bahati huna. Watu wanasema pia hata kwa upande wa Hamisa kama siku hizi nyota yake imepoa kabisa. Kuna mstari anasema unafosi umaarufu umekukataa, kwamba Hamisa anafosi umaarufu, na ule mstari ambao anasema kwamba na hizo posti mnabusiana mtamaliza bando, unaowatuma kunitukana hawanisumbui wala, kutwa kucha kwa mapeji feki kama lokole inahusu, vimeseji kwa ndugu zangu marufuku, mkwe hakutaki mbona kuntu, unafosi umaarufu, umaarufu haukutaki. Hapa kwenye na hizo posti unazoposti, sijajua kama Hamisa kuna posti huwa anaposti, lakini kwenye upande wa kusema kwamba unaowatuma kunitukana, kama unakumbuka kuna kipindi fulani Hamisa na Diamond walikuwa hawapatani, na wale timu Misa walikuwa wanamchamba sana Diamond, wakawa wanamtukana mno, na ikasemekana hata Hamisa mwenyewe kuna mapeji feki amefungua huko, amekuwa akimchamba akimtukana. Ndio maana hata kwa upande wa Tanasha wamesema ni yeye, kwa sababu kule nasikia sasa hivi kuna peji feki sijui kwa Wakenya wanamtukana Diamond, wanamchamba kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana ikawa inawagusa wote. Kuna sehemu anasema kwamba vimeseji vyako kwa ndugu zangu tena marufuku. Unajua Hamisa amekuwa akipatana na Esma, anamtumiaga message, wanachat, hiyo iko dhahiri na inajulikana. Ndio maana watu wakasema kwamba itakuwa inamlenga Hamisa pia, kwa sababu Hamisa amekuwa akiwatumia ndugu zake message, sijui nini vitu kama hivyo. Lakini pia akamwambia mkwe hakutaki, mbona kuntu unaposti umaarufu. Hapa kwenye mkwe hakutaki ikaingia vizuri kabisa kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa na Mama Dangote tunajua hawapatani, ni chui na paka kabisa, na hakuna ndoa ambayo itapendeza afu mama mkwe hakutaki, waga hainogi hata kidogo, yani haipendezi kabisa. Kwa hiyo watu wanasema pia inamlenga Hamisa kwenye upande fulani, ndio maana akasema kwamba mkwe hakutaki, mbona kuntu umepitiwa sijui na upepo wa kisulisuli, hunisumbui wala, ninakwambia hunisumbui hata kidogo. Na akaongeza mstari akasema kwamba Tanga wanakununua kwa mizani, yani umechusha, umechoka kweli kweli, Tanga wanakununua kwa mizani, yani unapimwa, huna hadhi. Mimi sijawahi kuona mwanaume anachamba jamani. Huyu mwanaume anachamba kwenye wimbo. Diamond kasuza mtu kwa sababu kachamba kweli kweli, chambo zito. Yaani sasa hivi wale watu wa Uswahilini mmepata wimbo wa kuchambania. Yaani kama ndo unamchamba shogako, unamsuza, unamwacha mweupe. Kiukweli ni hatari. Sasa ndio maana nikakwambia kwamba ni dedication song. Sasa wote Hamisa na Tanasha wanaelewana kwa sasa, lakini kama amewakusudia mimi sijui. Kwa upande wa Diamond na Hamisa kwa sasa tumeona wanaelewana mpaka wanasapotiana, anashona nguo kwake, aliposti zile video kwenye peji ya mtoto wake wakiwa wote kwenye gari. It means kwamba wako peaceful, wana amani, wako sawa. Kwa upande wa Tanasha sijaona hata Tanasha kama amemuwish Diamond, kwa sababu sijaona posti yoyote ile, amemuishi mtoto wake tu. Lakini pia tunafahamu Tanasha na Diamond hawako sawa, kusema kwamba Diamond anasemaga wako sawa, lakini upande wa Tanasha anasemaga hata mtoto amuhudumii, hawana yale mazungumzo mazuri, hawana maelewano mazuri kati yao. Na ndio maana moja kwa moja wimbo ulipotoka watu wakasema yani huyu ni Tanasha mtupu anayesemewa katika wimbo huu. Tukienda kwa upande wa Zari, I mean sidhani kama atakuwa unamhusu Zari, lakini labda yaweza kuwa pia, kwa sababu kuna kipindi fulani Zari alikuwa anaposti wanaume wanabusiana, yule King Bae akawa anaposti mambo ya mapeji ya Pogo ambayo yanaitwa sijui Zari Nation, sijui Zari Daily, sijui nani nani, labda pia unaweza kuwa unamhusu. Kwa hiyo ukiufikiria wimbo ni kama unawaona ma ex zake wote. Sasa kiukweli takriban ex zake wote utakuwa unawahusu, lakini ukienda kwa upande wa Hamisa unaambiwa wimbo unamhusu mtupu, ukienda kwa upande wa Tanasha mtupu. Zari kama naona anakuja hivi anakataa, anakuja anakataa, lakini sasa kwa upande wa Hamisa na Tanasha ni kama wimbo umewagusa kabisa moja kwa moja kutokana na kile ambacho kinaonekana. So drop comment yako utuambie unadhani amemkusudia nani katika wimbo huu kwa kuusikiliza. Nenda usikilize wote katika YouTube channel yake ambayo anatumia Diamond Platnumz, alafu baada ya hapo urudi hapa kwetu kama Bora Media uweze kuachia comment yako, utuambie mimi nimesikiliza wimbo Fatma, mi hapa namuona Hamisa, Fatma, mi hapa namuona Tanasha kiukweli. Tena namuona mzima mzima, yani kajaa kabisa. Na nikukumbushe tu kwamba sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuachia wimbo wa kijembe kumlenga mtu, na baada ya watu kuusikiliza wakahisi ni fulani. Tarehe 28 Novemba mwaka 2017 alirelease ngoma yake inakwenda kwa jina la Niache. Huu wimbo ulikuwa ni Hamisa mtupu. Kipindi hicho ndo mtoto wao yule Dylan amezaliwa, na Hamisa alikuwa na mapeji feki mengi, kina Mange Kimambi wanamchamba hudumia mtoto sijui nini sijui nini. Kwenye ule wimbo alitukana sana Diamond. Anasema kwamba yeye analeta simenti wajenge, we unabomoa sijui. Anasema unamka, kuna sehemu akamwambia kwamba hivi wewe mwari ulivunja ungo au ulivunja sahani? Kutwa kucha kwa mitandao, mapeji feki unanitungia ya kazi gani sijui nini, niache sikutaki. Ule wimbo ulipoishia mwishoni alipiga bonge la sonyo Shamba. Na ukiusikiliza ule wimbo kwa kipindi kile alikuwa ni Hamisa mtupu. Sasa sijajua sasa hivi ni Tanasha, ni Hamisa, ni nani? Sikiliza ngoma alafu uje utuambie jamani. Wimbo unaitwa Haunisumbui. Siko koko si kanda mbili, vyote havikupendezi, umekosa nuru, umekosa bahati huna, hazikukai maskara wala makeup zinakushuka, sauti imekuparama kwenye dabodeka unaweuka. Mi sina neno jamani. Naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Drop your comment and then tutapita nayo.
Mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu. Mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu. Mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu.